Kwa hiyo wewe ile interview unajua tuliongea, wewe ulikuwa unasema wewe ni resident wa America.
Ndio,
Sasa imekuwaje umetoka America umehamia Canada?
ndio, swali zuri. Well, nimeishi Marekani kwa miaka mingi,
Kama mingapi hivi?
lakini nilienda kule tangu 2009.
Okay.
Nilienda kule tangu 2009 na sikwambie mtu, sawa, ndio tukatae, Marekani kuna hela, lakini hakuna amani,
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. How?
hakuna amani Marekani. Nitakupa scenario zangu kama mbili. Siku moja nilikuwa nimetoka kazini natembea, ilikuwa mida kama ya saa 5.
Mhm.
Saa 5 sio muda, saa 5 sio muda, bado watu wanatembea.
Yeah.
Lilipita gari lilikuwa lina vijana wa kizungu kama watatu,
Mhm.
likanipita likaenda. Kumbe wakati wa kurudi walichukua kitu wakanipiga na gogo mgongoni, nikaanguka kando kando ya barabara.
Hebu tuende slow kwanza.
Niliugulia yale maumivu,
Tuende slow. Walikupiga kwa sababu gani wakupige?
Hawana sababu, mi mweusi
Ni wazungu. Oh.
eh.
Racism.
Nilianguka pembeni ya barabara, nikakaa pale kama dakika 30 naugulia tu, kwa sababu unajua mtu akikupiga na uko hujajipanga kisaikolojia, yani unaumia, misuli yote imeachia, na nilipigwa hapa na chuma hilo, si kwa chuma lile, sijui kwa nini, na wakaendesha wakaanza kuongea, wakawa wanacheka wenyewe, nikajisikia vibaya sana.
Mhm. Mm. Ni vijana wa kiuni.
Scenario ya pili, sijui walikuwaje, lakini ndio hivyo.
Mhm.
Scenario ya pili na ya tatu na ya nne, ya tano, zote ni ubaguzi tu ambao umekithiri.
Okay.
Unakuta unastahili, una haki ya kuwa katika kupata kitu, lakini mtu anakubagua. Siku moja nilienda restaurant moja, hiyo restaurant nimeenda kula pale, chakula chao pale, chakula chao cha bei sana kilikuwa ni dola 35, sijui ile 40.
Mm.
Nimeenda pale wakaniambia, samahani, hatuwasavu watu weusi. Sijawahi kusikia kauli kama hiyo.
Eh,
Na kwa sheria za Marekani, restaurant ina haki ya kusema hatutakuhudumia, ina maana kwamba uondoke.
okay.
Unapokataa kuondoka, wanaweza wakapiga simu polisi. Wakishapiga simu polisi, maanake kesi inabadilika.
Mhm.
Wanaweza wakasema unataka kuwaibia, wanaweza wakasema ulikuwa unatishia amani.
Mm.
Mweusi nani atakutetea?
Hakuna.
Nikatoka na nyingi zilizofuatia. So baada ya kufikiria hayo yote, nikasema what is it? Kuna nini cha msingi? Maisha naweza nikaanza popote. Nikatoka zangu pale nikaja hapa, sina majirani tu hapo, nipanda zangu basi tu.
Mhm.
Vitu vyangu vingine bado naviuza kidogo kidogo. Nyumba niliachilia, gari linauzwa muda si mrefu, nilitumiwe hela yangu, nikarudi zangu hapa hapa na marafiki ambao wako hapa walinipokea vizuri, na mpaka napoongea tayari nimepata sehemu ya kukaa, nafanya kazi na maisha yanaendelea,
Mhm. Okay.
maisha yanaendelea, kwa sababu hapa ndio wanaweza wakawepo, lakini hawawezi kukuonesha hata siku moja, kwa sababu ni kinyume na sheria. Hawa watu wako serious sana. Nchi imejengwa na wahamiaji, hakuna mwenyewe hapa.
Mhm.
Kuna Wachina, kuna Wahindi, kuna Wakorea, kuna Weusi, kuna Wajamaika, watu wametoka nchi mbalimbali, ndio wa Canada, ndio waliojenga hii nchi. Kwa hiyo wanaheshimu mchango wa wageni.
Okay.
Unajua wanasemaga nenda sehemu unapohitajika,
Mm.
hapa ndio sehemu yenyewe. So hiyo ni sababu yangu ya kwanza naweza kusema kwamba niliamua nikasema ngoja niishi hapa. System ni zile zile tu, mambo ni yale yale tu, utapata hela, utafanya kazi, ingawa hapa ndio hela yao kidogo ipo chini na wale, lakini hela ipo, mapambano naipata.
Okay.
Ndio,
Sawa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanaendaga US halafu wanahamia Canada.
ndio.
Ushawahi kusikia maoni yao na wao pia ni kitu gani ambacho kinawafanyaga watoke US kwenda Canada?
Sijasikia wengi, mi nawajua ni mimi mwenyewe.
Mhm.
Wengi marafiki zangu wengi ndio walikuwa wanatoka hapa wanakuja kunitembea na warudi. Sasa hivi mimi ndio nimekuja kuhamia hapa, nimekuwa mgeni wao, nimekuwa mwenyeji wao hapa.
Mhm.
Kila mtu ana sababu zake. Wengine wameamua kuvumilia kule, lakini sisi kama sisi tumeamua kutoka.
Ukiacha sasa masuala ya ubaguzi na vitu vibaya ambavyo vimekufanya uhame US, kitu gani ambacho ni kizuri sana kule US ambacho pengine watu wengi wanakiimagine hata huku nchi za Kiafrika wanaona kwamba tukienda US hii nchi ndo nchi ya ahadi, wenyewe wanasema ni dream country, kwamba ndo nchi nzuri kweli kweli.
So I don't,
Hivi kuna siri gani huko US?
hamna siri yoyote, promo tu.
Oh.
Hakuna watu waongo kama Marekani, wanajisifia sifia sana, hawana kitu chochote, kawaida tu. Kuna nchi nzuri Canada hapo wameendelea, wana kila kitu kule.
Okay. Okay. Mtu akitaka.
Labda kazi zipo nyingi,
Mhm. Okay.
kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi, lakini kwa uzuri hata hapa ni pazuri, hata hapa ni pazuri.
Mm. Kwa hiyo ni jina tu. Nice.
Hata hapa ni pazuri, ndio,
Sawa, wewe umeishi Ujerumani kidogo, sio sana, ila umeishi Ulaya.
ndio.
Unamshauri nini mtu ambaye anataka kujaribu kwenda Ulaya na ana opportunity pia ya kwenda labda Canada? Unadhani wapi ni pazuri hasa kwa mtu ambaye anatokea Afrika?
Asikudanganye mtu, Ulaya hakuna future.
Okay.
Nimeishi pale German,
Mhm.
nimeenda Netherlands, nimeenda Sweden, nimeenda Holland, nimeenda nani huku wanaitwaje huku Finland, kote huko nimefika.
Mhm.
Watanzania wote waliopo huko wana maisha magumu sana.
Mhm.
Utakubaliana mimi kwamba ukienda sehemu yoyote ukakuta mweusi, hakuna mweusi hata mmoja aliyetoboa, jua hiyo sehemu hairuhusu system yake au mipangilio yake hairuhusu mtu mweusi kutoboa.
Mm. Okay.
Huwezi, ni ngumu. Kwanza ubaguzi Ujerumani, ubaguzi ni mkubwa sana. Nakumbuka kuna kipindi nikasema ngoja nitafute kazi hapa nione. Nilivyoenda kuna sehemu nilifika nikakuta kabisa wameandika mlangoni, hatuajiri watu weusi. Hapo ndio nikajua huu ndio muda wangu wa kuondoka,
Okay.
huu ndio muda wangu wa kuondoka. So kuna ubaguzi, kuna ubaguzi, na kwa mtu ambaye anatafuta sehemu ya kuanza maisha, sio Europe.
No.
Europe kwenda nenda katembee, fanya mengine, lakini eti unaenda kuishi kule, kwanza lugha zao ni tofauti, kila nchi ina lugha yake, kila nchi ina lugha yake.
Mm.
Ukienda German wanaongea Kijerumani, ukienda Sweden wanaongea Kiswidi, ukienda Netherlands wanaongea Kidachi.
Mhm.
Kila sehemu wana lugha yao, so utajifunza lugha ngapi?
Mhm. Yeah. Okay.
Na sio kwamba hawajui kuongea Kiingereza, hawataki.
Watatu. Mm.
Ukimwambia mtu hello, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know how to speak your language, do you understand English? Atakwambia nicht, nicht, nicht. Ameishia hapo,
Okay.
imekula kwako hii.
Sawa.
Sasa umuonee huruma, onee huruma Tanzania wenzetu ambao Kiingereza akijui, akifika pale ndo anaanza kuwa bubu, anatumia mikono.